Wakazi wa Buna katika kaunti ya Wajir wanalalamikia ukosefu wa maji safi ya kunywa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha na kuharibu mabomba ya maji na kupelekea ukosefu wa maji safi katika eneo hilo. Wakina mama wakifika kwa mabawa hili kutafuta maji ya matumizi ya nyumbani. Visima na mabwawa hizi ndio vyanzo vya maji kwa muda baada ya mafuriko kuharibu mabomba za maji katika eneo hili. Wenyeji wakikosa namna mbadala na kutumia maji haya huku wakihofia maji haya kuwaletea madhara na magonjwa linalotokana na maji chafu, hasa ugonjwa wa kipindupindu.
Maji imebeba hata majenereta ya maji ile kupapa maji. Hatuna maji safi ya kunywa. Juzi tulipigwa hapa na kolera, na hiyo kolera tunaogopa inarudi tena. Tunaomba serikali ya kaunti, serikali ya kaunti tafadhali, usiongojee tena kolera itupate. Tutengenezewe hii pampu ya maji. Tuko na pampu ya maji yote ile imeharibika. Hatuna mashine maji ya kunywa. Hii maji ya mvua kidogo ikipita, hii tume harvest, basi sisi tena kolera iko na sisi.
Wenyeji wanalazimika kununua mtungi lita 20 ya maji kwa shilingi 50 hata ingawa si maji safi ya kutumia nyumbani. Wenyeji wanashikilia kwamba hili ni tatizo la kila mara panaposhuhudiwa mafuriko. Kilio yao kwa serikali kuingilia kati na kukarabati maboma haya ili kurahisisha usambazaji wa maji eneo hili.
Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti, Bwana Jiri, tafadhali sana, Bwana Gavana, tafadhali. Hatujasikia hata sauti yako, tunalemewa hapa, watoto wanaumia. Na wewe Jiri umekaa kwa ofisi, tafadhali. Tunakupenda, tumekujenga. Kuja angalia Buna iko namna gani. Sisi tuko na shida,